Salim, nakuomba turudi. Giza linaingia na yule mzee wa kijijini alituonya tusiuvuke mto huu mwekundu.
Zuena alisema huku akitetemeka, mkono wake ukiwa umemshika Salim kwa nguvu. Salim alicheka kwa dharau, akimtazama rafiki yao watatu, Juma, ambaye alikuwa akipiga picha za msitu huo wa ajabu. Zuena, acha uoga wa kishamba. Hizi ni hadithi tu za wazee wa zamani ili kututisha tusigundue utajiri uliopo huku. Angalia miti hii, ni ya thamani kubwa. Lakini Salim, Zuena alijaribu kusema, lakini sauti yake ilimezwa na upepo mkali wa baridi uliovuma ghafla. Ghafla, msitu ulikuwa kimya. Hakuna ndege aliyeimba, hakuna mdudu aliyelia. Ni kimya cha kutisha kilichofanya nywele za kifuani mwa Juma kusimama. Salim, mbona kuko kimya hivi? Juma aliuliza, akishusha kamera yake. Nyamazeni, Salim alinong'ona. Mbali kidogo walisikia sauti ya kitu kizito kikitembea. Kila hatua ilifanya ardhi itikisike kidogo. Haikuwa hatua ya mwanadamu, haikuwa hatua ya mnyama. Ni nini hicho? Zuena alisema kwa sauti ya chini. Ghafla, nyuma ya mti mkubwa wa mbuyu, kiumbe kimoja kilichomoza. Kilikuwa na urefu wa futi 15. Mwili wake ulikuwa na manyoya meusi kama masizi na macho yake yalikuwa makubwa kama sahani, yakitoa mwanga mwekundu wa damu. Badala ya mikono, kilikuwa na makucha marefu yanayong'aa gizani. Mungu wangu! Juma alipiga kelele na kuanza kukimbia. Juma, rudi! Salima alipiga kelele, lakini kabla hajasogea, lile jitu lilitoa sauti ya kishindo iliyoyashtua masikio yao. Kwa sekunde moja, lile jitu lilipotea, na sekunde iliyofuata likatokea mbele ya Juma. Lilikunja kucha zake na kumnyanyua Juma juu kama mdoli. Salim, Zuena, nisaidieni! Ah! Juma alipiga kelele za maumivu huku lile jitu likimvuta kuelekea kwenye pango la giza lililokuwa karibu. Salim na Zuena walibaki wameganda kwa hofu. Lakini jambo la kutisha zaidi ni pale lile jitu lilipogeuka na kuwatazama, kisha likacheka kwa sauti ya binadamu, sauti iliyofanana kabisa na sauti ya Juma. Salim, mbona ukimbii? Njoo uone nilichokipata huku pangoni, lile jitu lilisema kwa sauti ya Juma, likiwa na tabasamu la kutisha lililojaa meno marefu yenye damu. Zuena alianguka chini na kuanza kutambaa kurudi nyuma. Huyo sio Juma! Salim, huyo sio Juma! Kimbia Zuena, kimbia! Salim alipiga kelele. Walianza kukimbia kuelekea mto mwekundu, lakini walipofika ufukweni walisimama ghafla. Mto ulikuwa umeanza kuchemka na mamia ya viumbe wadogo wenye vichwa vya mbuzi na miili ya watoto walikuwa wakitoka majini huku wakicheka kicheko cha kimashetani. Walikuwa wamezingirwa. Mbele yao ni majini ya majini na nyuma yao ni lile jitu lililobeba mwili wa rafiki yao. Karibuni kwenye karamu yetu, lile jitu lilisema huku likisogea karibu zaidi.
Karibu kwenye karamu yetu. Hakuna atakayetoka mzima kwenye msitu huu.